Haya, karibu.
Nashukuru. Na mgonjwa wangu vipi, anaendeleaje?
Mgonjwa yuko poa kwanza, na nadhani wewe ndio mume wake Aisha.
Yes, ndo mimi.
Asante. Ila takuuliza tu swali moja tu, sijui mke wako amefanya vipimo vya mimba
Uliza basi. Daktari, kwa hilo naweza kuambia kwamba hapana. Maana mahali tulipokuwa tukiishi kule ni mbali sana. Siku hizi naishi mjini, lakini siku zile za zamani mbele nilikuwa nikaishi wapi? Kule kijijini ni mbali. Na kulingana na jinsi gani mazingira ya kazi kule, mimi nikashindwa kumleta kwa vipimo.
kweli?
Ndio.
Ah, ila hamna tatizo hata tu, nimetafuta kujua, ila so tumefanya vipimo na matukio ya vipimo yaonyesha kwamba mtoto ana mchoko. Inawezekana mama amekuwa akifanya sijui kazi ama sijui kumekuwa nini.
Tulitoka kijijini ni kama vile tu safari ndio imfuruga. Na ndio.
So pole sana basi, ila nimesikia ni tatizo za kufanya kazi. Unajua kijijini watu wanafanya kazi sana, na shambani, kuteka maji nini hivyo. Pole sana, pole sana.
Mhm.
So na tuna haja kwani pale ana mchoko, mama atabaki tu. Yes, get in.
Samahani daktari, kuna mgonjwa ambaye amekuja.
Haya. Haya, nakuja.
Sana daktari.
Na unajua kama mtu huenda amekuwa na mimba, na kama kawaida kwa wajawazito vipimo vya mimba vinaanza kisha kueneza miezi 3. Sasa wewe umekuja na mke wako, wewe anabaki na mwezi mmoja tu na kuja kujifungua. Sasa sio kama anakufanya kwa kulipisha kipimo, ila niko kama anasema adhabu tu. Na hapo unatafutia $20. Ni kama adhabu ya kwa ajili ya kufanya kwa kukaripia tu ili usije kufanya kitu tena kile mara nyingine.
Okay, daktari, kwa hilo basi usitie shaka. Na kama tabaki hapa kweli na mtoto wa kike kule nyumbani atamshughulikia tu.
Haya, asante. Yaani nenda ukamtoa akuje na uandae vitu vyote vikiwa smart.
Okay, nashukuru sana.
Haya, asante.
Ndio.
Haya.
Shikamoo.
Marahaba.
Mbona kimya?
Poa tu.
Vipi hali ya mgonjwa?
Mgonjwa anaendelea poa, na kwa sababu amefika mikononi mwa waganga na imani ataenda poa tu.
Mimi nataka nimuone.
Au sijali kuhusu dada yako, utamuona.
Asante, mimi niko chumbani.
Au basi. Yaani baba, jinsi unavyotizama saa hizi kumepambazuka. Na yule tulimpeleka jana. Tangu jana na imani twende tumuone.
Mwanangu, hata mimi peke yangu nipendelea mtazama mgonjwa.
Au basi baba, haina shida. Au basi.
Hamna shida.
Daktari, vipi kuhusu mgonjwa wangu?
Mgonjwa yupo ila nikute ofisini. Yaani baba, pasina kuzungushana mbali, najua wewe ni mwanaume. Tumefanikiwa kumuokoa mama, ila mtoto hatufanikiwi kwa kumuokoa. Tufanye mchakato, hatuwezi kufanikiwa kwa kumuokoa.
Daktari, unamaanisha kwamba mwanangu kafariki?
Ndio, na kama wewe ni mwanaume, na ndio maana nimekuita hapa ofisini nikwambie kwamba mwanao hayupo.
Daktari, haiwezekani daktari.
Yaani jitulize tu na usijali,
Sasa daktari, naruhusiwa kwenda kumwona mgonjwa?
Oh, unaweza ukaenda, ila nenda ukamtulize mama, usije ukaongea ongea mambo mengine mbali na kumtuliza mama.
Sawa.
Mwanangu.
Usijali, usijali kwa hilo. Usijali kuhusu mwanangu. Sawa. Mimi nachukua tu ni mapenzi yake Mungu, sawa?
Mwanangu.
Usijali, usijali, sawa, usijali, sawa. Usijali. Si bado wazima, Mungu ametupangia wengi.
Mwanangu hapana kweli.
Mimi nachukua tu ni mipango yake Mungu, sawa.
Mwanangu.
Dada Aisha. Hey! Shogangu mambo poa. Naona au hauoti dadangu. Dadangu, kwanza nikupe pole.
Yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu tu. Nimeshachukua poa, ila yani kiufupi na bahati.
Vipi?
Yani ujauzito mwingine mshaingia wa pili na ujauzito wa miezi ya miezi 4.
Tena?
Alafu na imani tu nitapata mtoto mwingine.
Nilikwambia dadangu, unaenda na mchawi mjini, mjini mchawi. Sawa hivi, ngoja nikuombee. Unaona wewe ujauzito wako? Wewe fika nyumbani tu. Nenda umwambie mume wako. Babako ni mchawi. Na hivyo hata kubali kirahisi. We anja usiku mambo yako. Wewe mwamshe mume wako ya kwamba sijui umeota nini, sijui umeona nyoka, sijui umeona moto, sijui umeona nini. Vyote mwambie vile ambavyo vinaweza vikamtisha mtu ili aogope. Na mpaka baba yake yule arudi kijijini.
Yani shogangu, umenipea idea nzuri. Yani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Arudi kijijini, anafanya nini mjini wakati yeye mwenyewe mchawi?
Yani siwezi nikakubali tena amle mwanangu mwingine. Yani amshanichosha bana.
Wewe mwambie arudi kijijini.
Basi sawa.
Yule mchawi anafanya nini mjini?
Shogangu, nimekuelewa. Basi sawa, nitajitahidi.
Mkibaki na huyo mchawi wenu huko huku mjini, mtarudisha hata na nyinyi huko vijijini. Mnaenda kula tena ugali na maji ya maharage.
Yani shogangu, maisha kama siwezi nikayazoea tena. Yani siku hizi yani huoni kwamba nimenona? Yani shogangu, nimezoea maisha mjini.
Umenona. Alafu sisi wengine tunakonda.
Hey. Basi shogangu, kuna wageni ambao wananisubiri nyumbani. Hebu tuende nyumbani.
Ndapajua siku nyingine.
Siku nyingine.
Nawahi kijijini.
Na wewe kijijini. Basi sawa shogangu.
Aya, bye. Jamani, nitakukumbuka.
Kamsalimu kakangu Abduli na wote marafiki zangu, yani kena, yani Prispo wote kwa pamoja.
Aya. Msalimu Jei.
Je, iko poa, iko kazini saa hizi. Afu kuna wageni ambao wamenipigia simu, wameniarifu eti wamefika nyumbani.
Jai naye kanona.
Je.
Maana naye alitoka kijijini akawa amekonda.
Bye.
Bye.
Shogangu, bye.
Nitakukumbuka.
Lakini mpenzi wangu, mbona umesumbua lakini usiku?
Yaani mpenzi wangu, jana niliota vibaya.
Au umeota vibaya? Au basi umemwota nani?
Ni moto wa babako akiwa ameshika kisu anataka kumuua mwanangu.
Unasema umemwota babangu? Baby, unanihakikishia kwamba hiyo ndoto yako ya usiku eh?
Na kuhakikishia
Alafu ndoto mbaya eti.
huo ndio ukweli. Alikuwa amepanda tumboni kwangu, afu ameshika kisu anataka
Oya basi. Basi nisikize kwa makini. Mimi nimeona ni tatizo tu ya ujauzito, maana ni wajawazito mna ndoto zile za kukutisha kiukweli.
sio cha ujauzito wala nini. Nakwambia huyo babako ni mchawi.
Hapana.
Ina maana unataka kumaanisha kwamba babangu ni mtu mbaya eti?
Maana si mara ya kwanza nimeshakwambia babako huyu mchawi. Afu akila mwanangu utakuja kujutia wewe na babako huyu.
Mbona umeniita ghafla lakini?
Ndugu yangu, kama nakuita maana na maneno machache ya kukuarifu.
Au basi niambie.
Ndiyo. Yaani si umefika jana, ila gisi umekuja wewe mgeni.
Nimekuja tu.
Umekuja?
Kutoka mjini kule.
Asante. Yaani sisi namna tunavyoishi hapa kijijini, tunajua tabia ya yule, tunajua tabia ya nani, anaishi namna gani.
Ndio.
Yaani juzi tumemzika rafiki yangu.
Pole, pole.
Ndiyo. Tumemzika rafiki yangu. Na yule aliyehusika na kifo cha rafiki yangu ni baba yako.
Babangu?
Baba yako mzazi.
Hapana, mimi sijaelewa. Sasa
usijihusishe na mambo ya kuelewa. Yaani baba yako ni mchawi.
Babangu?
Ndiyo, baba yako.
Sasa mimi sielewi mbona lakini.
Hakuna cha kuelewa. Baba yako mchawi. Baba yako mchawi na ndiye amehusika na kifo cha yule rafiki yangu. Baba yako ni mchawi. Baba yako ni mchawi mno. Mkubwa tena.
Babangu mchawi?
Ndiyo.
Hapana, hapana.
Toka baba, toka! Nimesema hufai kuishi ndani na unaondoka. Maana nimeona kila kitu kibaya ni kwa ajili yako baba. Nasemaje kwa ajili yako? Nenda! Wewe vipi? Chukua bagi lako basi. Nenda! Wewe baba ni mchawi kumbe. Wewe ni mchawi. Ina maana unafanya kila jambo baya kwa ajili yangu. Yaani una mama, sasa nyumbani kwangu ndaishije? Ndaishije mimi? Baba anasemaje? Unatoka na unaenda mbali nisiwahi kukuona hata siku moja. Na nimekuja kugundua kwamba wewe si babangu na wewe si babangu. Uondoke.
Kuna shida ni nini?
Unakuja kuniambia shida nini wakati najua wewe ndio chanzo wa kila kitu kunyima furaha kwa nyumbani. Hufai kuishi ndani maana mimi nimeona unanichosha sana na unaninyima furaha nyumbani kwangu.
Mwanangu, Jua hivyo.
Nini?
Kumbuka wapi tulipotoka.
Nikumbuke nini? Nikumbuke. Nenda baba, nenda.
Siku ya leo.
Hapana, siku ya leo. Yaani baba huwezi kunielewa.
Na tena nimekupa heshima na kuita baba. Sasa hizi wewe ni mchawi, mchawi mkubwa. Na ondoka.
Mimi naondoka.
Nenda.
Hakuna siku moja tutaweza kurudi.
Unaniambia unaondoka wakati upo ndani nyumbani kwangu? Namna gani yani? Namna gani? Baba anasemaje? Toka na uondoke nisiwahi kukuona kwenye maisha yangu, maana umenichosha sana. Furaha yangu unaninyima mimi.
Yaani mzee, tangu asubuhi imefika jioni uko hapa. Mzee, mzee, mzee. Mbona ongee bana? Tangu nifike hapa ilikuwa saa 9 za mchana, uko hapa. Unaenda, unarudi, unaenda, unarudi. Hauna kwako. Nieleze mzee. Matapeli jimejaa hapa mjini. Kama wewe si tapeli, utakuwa ni mchawi. Na unajifanyisha. Mmetumia maarufu ndo yani imekusukuma ufike hapa kwangu. Akumbe huyu ako serious. Akumbe uko serious. Akumbe mgonjwa. Akumbe mzee ana matatizo, bora nimpeleke hospitalini. Za alfajiri. Samahani daktari.
Hamna samani, ni kama kawaida tu ya kituoni.
Za alfajiri. Asante, niko hapa nimekuja kumwangalia ni mgonjwa.
Ndio yupi kati ya wote ambao tunao?
Yaani nilimleta ni masaa za usiku hivi.
Mzee Wa kike wa kiume?
Mzee.
Wa kiume?
Mzee wa kiume.
Ndio wewe unakuja kumhudumia?
Sikuja kumhudumia, nakuja kumtazama tu.
Ila hana hata mtu ambaye amekuja kumtazama. Wewe ni mmoja wa familia yake?
No, mimi si mmoja wa familia ila nimsaidia tu.
Anaendelea vipi? Yuko tu, ila atakuwa poa. Ndio, subiri muda kidogo, nitakuelekeza mahali alipo.
Asante.
Haya. Okay. Ah, marhaba.
Shikamoo. Kabisa.
Sijui za mchana.
Safi.
Mtumishi. Asa. Na unajua kuna harakati nyingine, ila kuna jambo ambalo nitaka tu nikwambie, ila tuna wagonjwa, kuna mmoja kati yao ambaye ana mtu ambaye anakuja kumzunguka, zama, ani kumchunga tu. So itakuwa ndio maana nimekuja kuambia kama wewe mtumishi mpakaliwa wa Mungu kuweza kufanya mchakato wote kwa ajili yake.
Nashukuru na sio shida hapo. Mi kama kumtetea nitamtetea, kama kumlea nitamlea. Hivi ningeuliza aliletwa na nani?
Amekuja hapo, mtu amekuja tu kumleta, na mwenyewe sio hata wa familia yake, mwenyewe mgonjwa ndo alirudi tu mapema hivi.
Sawa, Mungu alipotuchagua sisi hakujua tutachunga nani.
Kia sawa.
Amesema tuje ulimwenguni kutangaza sifa. Tutangaze kabisa neno lake na tujulishe watu kuwa ipo. Kwa hiyo sio ni oga ya kusema. Tuache muda mdogo. Unajua nimekuja ni dharura hivi na ugonjwa kwanza nikiwamalizia ndio nitaandamana naye.
Hata mimi mwenyewe hapo sijawahi fanya, sijamalizia mzunguko wa chumba vya wagonjwa.
Ukweli?
Haya.
Sawa.
Yaani mtumishi wa Mungu, mgonjwa mwenyewe ndio huyo ambaye nimekuambia kwamba hana mtu yote ambaye anakuja kumtazama.
Baba mkuu kabisa. Hivi hakuna hata mwanae mmoja ambaye amefika hapa hospitali?
Tangu jana usiku hatujamuona mtu hata mmoja ambaye amekuja kumtizama kweli.
Twende kwa maombi. Baba Mungu, mponyaji wa wote, uliponya Ayubu kisha siku nyingi sana, uliokoa watu na watu. Kwa nguvu yako Baba, tunataka huyu mgonjwa ainuke na atembee, aendelee na kazi zake zile kama kawaida. Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Hivi kama kuna vitu vingine napaswa kushughulika navyo.
Kwenye harakati zingine huko, ila utakuwa kuingia na mgonjwa, mimi narudi hivyo.
Sawa sawa.
Haya.
Mgonjwa baba, hivi nizauliza maswali, imefikafikaje huko hospitali? Pole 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 pole, atapita. Sawa, mimi naenda kwa ajili kumwambia kuwa uko hospitali na uhakika tunakuja naye hapa sasa hivi. Umesema unaitwa Jofa? Sawa sawa.